So mdogo wangu, nisikize kidogo hichi ambacho nakisema kinaweza kikakusaidia katika pilika pilika zako, haso zako na harakati zako za maisha. Nataka kukupa very unpopular suggestion. Ni unpopular kwa sababu hatujasikia, yani sio kawaida kusikia watu wakitushauri hivi. Ushauri wangu ni huu: kuwa na tamaa kwenye maisha. Yes, najua umeshtuka, lakini nakwambia tena, kuwa na tamaa kwenye maisha. Najua watu wengi wamekuwa wakikushauri kwamba usiwe na tamaa, lakini sioni namna yoyote ambayo unaweza ukawa na haso kwenye maisha zikawa na tija kama hauna tamaa. Ni lazima uwe na tamaa fulani. Malengo ni zao la tamaa. That's how it starts. Naanzia kwenye tamaa. Tamani kitu fulani, tamani maisha fulani mazuri, tamani hapo hapo ulipo, hata kama ni maskini kiasi gani, tamani. Anza kwa kutamani kwanza. Tamani kuendesha gari nzuri. Tamani kabisa kwamba na mimi siku moja nataka niendeshe gari nzuri, tena ya hela, sio kigari cha milioni 8 sijui milioni 7. Tamani kabisa nataka niendeshe gari nzuri. Tamani kwamba unataka kuwa na jumba zuri, jumba la maana. Tamani kwamba unataka watoto wako waende shule nzuri, shule za English medium, private za ukweli kabisa, zile ambazo watoto jirani wako wanaenda. Tamani hivyo. Tamani kwamba siku moja unataka kupeleka watoto wako movie sehemu fulani, mkae, muenjoy, mfurahie maisha. Tamani kwamba siku moja unataka ukae kwenye baa ya maana na wanaume wenzako na wanawake wenzako na wamama wenzako, muenjoy maisha. Tamani kwamba siku moja unataka utumie simu ya maana ya iPhone 15, ile ambalo linatoka kesho kutwa la milioni sijui ngapi. Tamani na uwe na pete nzuri ya gold kwenye kidole chako, licheni la diamond la maana. Tamani na siku moja upande ndege, kwani wewe ndio umeumbiwa utembelee malapa kila siku? Tamani na kwamba siku moja upande li Boeing linaloenda sijui wapi huko, sijui Hong Kong au linaloenda Paris. Tamani na uende vacation siku moja. Kuwa na tamaa na maisha. Ukiwa na tamaa na maisha, tamaa inatengeneza hasira. Kwenye tamaa ndipo unapoanza kutengeneza malengo kwamba okay, nifanyeje ili mimi niwe na nyumba nzuri, niwe na gari nzuri, niwe na biashara nzuri, ili watu wangu na maisha mazuri. Tamani, anza kwa kuwa na tamaa kwanza. Anza kwa kuwa na tamaa kwanza. Nilichojifunza kwenye maisha, tamaa inatengeneza determination. Tamaa inatengeneza hari. Tamaa inatengeneza kiu. Tamaa inakufanya ukose usingizi, useme kwamba da, na mimi nataka niwe na maisha fulani. Lakini usipokuwa na tamaa, kuna tabia fulani ya kuridhika na maisha. Unaanza kusema kwamba mimi umaskini nimeumbiwa bana. Sisi ni fungu la kukosa. Ngoja tu nitafute kiasi fulani tu cha kunitosha kuishi na watoto wangu, au kukula tu, au kuwa na matibabu, kununua paracetamol tu basi imetosha. Ukikosa tamaa, unaua ambition ya maisha. Unakuwa hauna sababu ya mapambano. Kwa hiyo nakusisitiza sana mdogo wangu, kuwa na tamaa. Tena kama ni maskini ndio utakuwa na tamaa kabisa, kwa sababu sisi ambao tumezaliwa ni familia za kimaskini, umaskini umetupofusha, hatujapewa nafasi ya kuona maisha. Na kama hauoni maisha, ni vigumu kuwa na kutamani kufanikisha kitu kikubwa. Kwa hiyo anza na tamaa. Ukimwona fulani anaishi maisha mazuri, tamani yale maisha. Kuwa na role model fulani hivi anaishi maisha fulani ya ndoto yako, tamani kuwa kama yeye, mfuatilie, mwangalie anavaaje, anaendesha gari aina gani, anakaa kwenye nyumba aina gani, ana marafiki wa aina gani, anatembelea mitaa ya aina gani, ana associate na kina gani na kina nani, anasoma vitabu vya aina gani, huwa akisafiri anaenda wapi, anapanda nini. Kuwa na tamaa za aina hiyo. Angalia vacation zake, anaenda wapi. Huyu jamaa ambao ni role model wako, hahitaji kujua kama ni role model, lakini awe distant tu kwamba na mtu fulani namwangalia. Mtamani, tamani maisha yake. Anza kustrategize namna ya kufikia kule ambako yuko. Hiyo ndio spirit ya maisha, mdogo wangu. Mtu anayekuambia kwamba usiwe na tamaa, naona kama anakuzuia kuyafikia mengi sana, kwa sababu umaskini haujaumbwa kwa ajili yako, na bila tamaa ni vigumu sana kuwa na hari ya mapambano. Ni vigumu sana kuamka tena kesho kusema kwamba naenda kupambana. Ni vigumu sana ili uweze kufikia ile pledge. Unakumbuka siku moja niliwahi kukupa pledge, nikasema kwamba ili uweze kufikia ile hatua ya kusema kwamba sijazaliwa mimi kuwa maskini tu. Ni lazima uwe na tamaa. Tamani, tamani say. Tamani, tamani sana chali yangu. Yaani tamani chali yangu. Usitamani tu vibodaboda na kibajaji. Usitamani vitu vya ajabu ajabu tu, tamani likitu la maana.
Tamani mjumba wa maana, tamani mgari wa maana, tamani mcheni wa maana, tamani kibunda, tamani kwamba wewe unaona fungu ya maana mfukoni. Tamani. Ukishakuwa na tamaa utakuwa na ndoto. Ukishakuwa na ndoto utakuwa na hari ya mapambano. Ukishakuwa na hari ya mapambano, there is nothing that can stop you. Okay? Kumbuka nishaikupa pledge moja ya Dean Alfange. Anasema if you want a thing bad enough to go out and fight for it, to lose your time, your peace and sleep for it, to work day and night for it. If the only thing that you scheme and dream is about it, and life seems useless and worthless without it, if you can gladly sweat for it and fret for it and lose all of your terror for opposition for it, if you can only go out after the thing you want with all your capacity, strength and sagacity, faith, hope and confidence, and stand pugnacity, if neither sickness nor pain of body and brain can keep you away from the thing you want, with God's help, you will get it. Hauwezi kufikia hapo bila kuwa na tamaa. Anza kwa kutamani, mdogo wangu. Tamaa. Tamani kila kitu kwa si maskini. Tamani. Tamani, umaskini haujaumbwa kwa ajili yako. Tamani. Ukishakuwa na tamaa, strategize. Ukishaanza kustrategize, anza kutembea hatua moja baada nyingine. Na kipindi hicho ambacho una tamaa, usiwe na muoga wa matumizi. Mara moja moja nenda kalipe 10,000. Nunua soda ya shilingi 10,000, 5,000. Kaa sehemu wanaokaa watu wengine, angalia maisha wanaoyaishi. Kwa sababu ili uwe na tamaa nzuri lazima uassociate na wale watu. Sasa huwezi kuwa na tamaa alafu unakaa kwenye kijumba chako cha udongo kila siku unasubiria, au unajificha, unaogopa kutembelea mitaa fulani, unasema huku sio kwangu. No, kajichanganye, nenda pale. Kuwa hata spectator tu, angalia wanachokifanya jamaa pale. Kaa nao, angalia wanakula nini, wanakunywa nini, manukato walionao ni yapi, yananukia kiasi gani, wakupe hasira ya maisha. Wale jamaa ukikaa nao wanakuchaji. Wanakuchaji. Unasema kwa nini mimi? Mimi ni mwanaume wa aina gani? Yaani unajikuta tu una hasira. Mimi ni mwanamke wa aina gani? Kwa nini nashindwa kuwa na kiatu kama cha fulani? Kwa nini nashindwa kuwa na gari kama ya fulani? Kwa nini yaani kile kitu kina trigger ile hasira ya mapambano. Nakumbuka jamaa mmoja hivi alikuwaga ni profesa wa Harvard. Anasema kwamba ndani yetu tuna power fulani hivi Mungu ameiweka. Power ya ajabu Mungu ameiweka. Hii power haifanyi kazi mpaka iwe triggered. Na ili iweze kuwa triggered lazima kuwe na force kutoka nje. Force ambayo inaweza ikatrigger hichi kitu mojawapo ni hii ya tamaa. Nenda kakae na watu wenye maisha, tamani maisha yao. Mdogo wangu, ukiwa na tamaa kwenye maisha, trust me, utatoka. Utatoka sababu tamaa ina charge akili. Inakusukuma kuweka malengo. Lakini bila kuwa na tamaa, I say unaweza kujikuta unakufa na umaskini na watoto wako wanateseka. Bye bye. Niko Shell naeka mafuta.